I mean, usually like wanajiambia time out. Njuanga imetembea sana bruda. Kaa chini. Nilikuwa tu natetemeka. Mtu ananiongelesha naangalia tu lips.
Yeah.
Oh, wewe nikiweza kushika. Saa hizo mwamuri wako anajua demu yake ni nani. Ni wewe tu akili imekudanganya.
Chali akikuchapa and then when it comes to apologize is way sweeter.
Mali imefika tutetee mambuzi. Men, you are becoming too much. There's no reward to being a good girl.
I
Good girls finish last.
No. Yeah.
Were you once a good girl?
Hey, baya.
Hey.
Hey, Mother Teresa hata hakuwa ananifikia. Ooh, Mary Mother of Jesus.
Ati sasa lazima nikue nimesuffer to eat.
It's like you're performing for a suffering audience that clap the more you suffer.
Exactly.
Wagwan guys, welcome back to another episode of Girl Unfiltered. I am with the amazing ladies.
Big T, Tesoti.
Doela.
Monday the Great. Na leo tunaongelelea romanticizing struggle.
Oh God.
Unateseka tu lakini wewe unajiambia ni kwa muda tu.
Ata change.
Kumbe, yeah, the Lord will provide. Takufa vibaya.
Ah.
Ama wale watu wanakwambia kwani wewe hujui shida. Unajua shida ni mwalimu. Shida.
Na hii maisha lazima upitie.
Huyu hajui pitie shida.
Oh God.
Si lazima, imagine.
Lazima upitie shida.
I've been such a person.
Una romanticize struggle.
So there was a time I bumped into someone fighting nini nini. The dude alikuwa anakaa ametoka kwa mapunk. So obviously you know way kama umelelewa na mentality zingine utashinda ukiproject. So unashinda ukiproject, unauliza mtu, "We, ushaipanda mat? Ah, wewe ushaifanya hivi? We hata hujui shida ni nini." And now that you guys are saying it, I feel like, oh yeah man, nilikuwa nimeprojectia MC. Is it bad projecting?
Here it is. There's something my mother does. Tuseme tumeenda sokoni kununua vegetables. Ataanza kuniambia ati si ni hapa tu tutembee. Na mimi sitembei.
Hujisikii kutembea.
Mimi sijisikii kutembea. Mimi napanda nduthi. Alafu ananiambia no, siku moja by the way tulikosana naye sokoni. You just like wasting money. Nikamwambia pesa ni yangu na nakwambia napanda nduthi. We kama unataka kutembea tembea. Ati sasa lazima nikue nimesuffer to eat.
It's like you're performing for a suffering audience that clap the more you suffer.
Exactly.
Hey, unasa wewe makofi kwake.
Suffer, yeah. And then ile, in our days kulikuwa mama akona watoto watatu, anaenda shambani, anachota mawe, anakata firewood, anawakisha jiko, anapika na bado ana hustle. Ambia that's not me and I ain't cut out for that shit.
Na wewe, do you glorify suffering? Ama you used to?
At some point I did, but now I'm like, no. Hey, hadi pia venye unasema your mom. My mom, ati nimechukua Uber from where I stay to her place. Hiyo sasa ni mamillions ngapi umetumia? Hadi unajikuta also in your dating life. You get someone who treats you nice, like they buy expensive things, and then your akili yako inagonga, oh, hii pesa ingenunua kitu fulani Gikomba.
Ay, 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 ay.
There was a time I was taken to LS Waikiki, and then you're looking at the prices, you're shocked kiasi.
And you're like, hey, hizi zingekuwa pants tano za Gikomba murwa.
Literally.
Karibu katae, si ndio?
Nilikuwa
Huyu mtu
And that's...
najipata na I'm like,
aliona ukiumia ama?
But it's their money though.
No, that time unajiekea kwa roho, unasema tu,
Oh. Unaweza sema hiyo ni poverty mentality. Like you, oh, scarcity.
They are together in the same house.
But how do you know that you have it? Juu sometimes wewe pengine ujui hiyo una glorify suffering.
inakuhitingi later.
Ni net, we tu una feeling, ai, mbona nipande Uber na naweza panda mat? Typical example, rice na tissue.
Hey, tissue, unaweza enda kukula kwa neighbor.
Tissue hata kama hiyo ndio my last 290, heri ninunue hiyo yenye ni 290 yake.
Sasa.
Wacha nibaki bila.
Okay, wait, wait, wait. Monday ngoja. Wait a minute. Sikukuwa nimekuelewa penye umesema rice na tissue. Mimi nikasema afadhali nikule ninunue tissue nitakula kwa neighbor.
Oh God.
No, I'm saying
Sikuwa nimekuelewa. Yeah. So you buy the good quality tissue. Huh?
regardless. Juu sasa utasuffer na hiyo tissue yenye ukiingiza vidole zinashika hiyo nyash.
Naacha alama gazeti.
Unabaki na skid marks.
Like si heri tu buy quality tissue.
You stay somewhere, you're like, oh, but then nalipa rent how much? You're like, oh, here I pay 40 G's.
40.
40!
40 kwa nyumba, 40.
Unajua kwa tutakupea hadi nini caretaker na dogi mbili.
Hii unakuwa building owner.
Hii tabia nilijua niko nayo last year mad.
Shove it down their throats. Wewe hujasuffer.
Wewe hujaumia wewe, we.
We kijana wewe. Huyu for example anasema nini?
So you're like, oh, ushaipanda mat? Nakwambia, ah, nah, mimi sijaipanda mat. Unashtuka, you're like, mtu gani hii town?
Nani hajai panda mat?
Hii town ni Nairobi, nani hajaipanda nganya?
Ah, ukishaangalia nyuma na and then you know and you're aware about it, si ka uta decide ku move on, move on. Kama una enjoy kukua kwa hiyo mentality, then kaa hapo.
Nice.
Ah, zi, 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 zi.
Kaa hapo.
But now unaona sasa the problem ya kulelewa Eastlands ni ile like when you're growing you know more people, and those more people, they introduce you to new people. Unaona, unakuta hata benye ulikuwa nayo, let's say ulikuwa unakula kula sana, now that you hang out with different type of people, you are trying to adapt to it like them.
Eating less. Hebu ngoja ngoja. Tuseme umeenda KFC, bala ukule piece mbili unakula piece tano.
Six pizza.
Hey.
The girls that you hang out with, like of course I learned a thing or two from you guys yenye sikuwa na hiyo uko back then.
By the way, when did you know that you were ghetto?
Is it like a discovery?
I think every day,
Walai. It's a learning process.
because you learn a thing or two.
Au unasema,
Eh.
Every day.
kumbe that's ghetto.
Wow, kumbe hiyo yeah.
Do you know I have to sit down
Eh?
Ujiite mkutano.
and watch even cartoon kufix the way I'm speaking English? Kwetu English ilikuwa ni ya kupita. Unajua si tulikuwa tunaongea tu Sheng throughout. Imagine you're like turning 18, you're still watching Cinderella kwa sababu unajaribu kufix your kuongea.
You're trying to learn how they talk.
Sasa wewe uliamua you're getting out of that.
Ewe, take it. Oh, yes, because hey man, hood inakwanga two-way traffic. Ukitoka ni utoke uende ukiendanga, ama utoke tu ile like unakuja ukiendanga, but haitai kutoka.
Most of the rappers wenye wao wanatoka hood, wakirudi, they usually short.
Wanauawa.
Why is it because now you've left us?
Exactly.
Exactly.
Ulikuwa mtu wetu jo, ukashika ganji.
Mbona tu struggle pamoja?
Sasa si hiyo like wameromanticize struggle. Mtu wetu akidip, he's a betrayer. Now we gotta put him down.
Some even come on your social media anasema huyu anaweza sema nini na mama yake alikuwa wapi, alikuwa anaishi huku.
Are you still tight with your people from back in the day?
Not like tight like that, but tuli outgrew each other.
What happened?
Wengine walikuwa wazazi, mi nilikuwa team wash and set.
Oh. Say loud and proud.
No, you know me, hata kenye tu ilifanya hadi ni I'm like, hey, this is not my life kabisa kabisa, is when
Self-contained.
Ilibidi ureject.
I saw my boyfriend being shot. I was like, this, I'm not doing.
I ain't doing it. No.
But the best thing is none of my relatives ever knew that I was dating a thug. Then hakukuwa ule msee mwenye ati alikuwa ananiachia mabinduki nini nini. So simu.
Alikuwa mwizi wa? Alikuwa na kutake care ama?
Mi nilikuwa day school. Now, you know, the biggest...
Funga mdomo.
Ulikuwa shule bado, as in
Yeah. Nilikuwa day school in high school. Like that was the biggest mistake that they have ever done for my life. Tolewa shags. Juu nilienda nikamaliza class 8 shags. Then I got expelled. Then I came to Nairobi. So obviously, juu naishi Eastlando, you are a teenager, nyege ndo hizo zinakukimbisha. Na you obviously have to fall in love. Mtu akujangi kama imejiandika kwa forehead yeye ni mwizi. Hata kama ni mwizi, si ni wako tu.
huyo ndio wako.
Ah, ni sawa. Hata akiiba alikuwa anakuletea kitu at least.
Alikuwa anachukua na nduthi.
Oh, that's sweet.
Oh. Hiyo sasa ni oh.
Alikuwa anachukua na nduthi from school, form 2 hapo hivyo.
Eh.
Yeah, I was in form 2.
Monday by the way unakuanga quite shielded to very many things. Ndio ninaanza kuona.
So alikuwa anakaa na nduthi, ananipick, ananiweka home. And then ananitoa home asubuhi na mapema, ananipeleka shule.
You actually loved him.
Yeah, and he loved me too. But sasa akaekwa chini juu alikuwa mwizi. The easiest way chali wa ghetto anaweza toka ghetto ni through football, apate sponsorship, labda mzungu akuje akutoe. So ni utolewe na mtu ama kuma ikutoe block.
Hakuna mtu anakuanga Hakuna mtu anakuanga ametoka kwa sababu amesoma.
Unless tu akili yako tu imeamua I'm rich now.
Romanticizing struggle in love. Unang'ang'ana tu hapo lakini unajua ai.
Do you believe, love is blind?
It's painful.
You know when love, we hujui love.
Nitavumilia na yeye.
What is a typical nini ghetto love?
Get your love.
The one that you don't care. You don't care, mko watoi. Unajua this is your one and only. And then kupendwa na kijana wa ghetto ni ile like, hey, I don't want to see you with anyone else but me. Obsessive, sometimes toxic, sometimes abusive. Like we glorify domestic violence in the Eastlands more, ukidhani ni love too.
Ile mara ya kwanza uliekwa kofi, what was the feeling? Ulikuwa umefurahi sana? Like, he slapped me, he loves me. Look at the way she's behaving. Look.
You know one thing about domestic violence? Chali akikuchapa, and then when it comes to apologize, is way sweeter. The first time alinichapa, me I thought it was normal. Kwa sababu mi nilikuwa natandikwa na mabro zangu nikiwa mtoi. Me I know it's normal for men to beat women. Mara ya kwanza ilikuwa kunyongwa. And then after 2 minutes he was like, I'm not usually like this. I'm not usually like this. You know I love you.
Ati this one thing.
And then he kisses you on the forehead. And then you know these foreheads are kisses, the way they make you melt, you're like...
I know. I know.
So now, with this guy, alikuwa anakukaa panya, anakuuma na anakupuliza. No,
Like alikuwa anakuchapia nini? Nini inafanya
Lakini Tessa, hata
like when you're talking to other
akutandike?
ujibu, mi nataka ujibu hiyo
boys.
Si unijibu.
swali. Ulisikiaje?
Fiti.
Hey. Hiyo ndio kitu nataka useme.
Walai.
Yeah, I know she felt nice.
Because after he apologized, he was like, oh, you know, I don't want to see you with anyone else. You know, you belong to me. That now that jealousiness kanaingia. So I would even piss him off deliberately.
Eh, ni sawa.
Deliberately.
Delivery.
It's okay.
Kwanza hiyo sana mkia kwako asubuhi na mapema, aki mamu, aki mimi nakwambia buda jana alinivunja mkono.
Hey.
Lakini niko tu sawa na wewe wako.
Mimi karibu jana nikimbizwe mwili.
Hiyo saa unakuta karibu nyi wote kwa floor mzima umetandikwa.
Oh yeah. Mali imefika tutetee mambuzi. Men, you are becoming too much.
Mighty. Mighty.
Sembuse.
I swear, Mandy. So the only thing that I'm currently
Struggling to stop romanticizing the struggle for.
getting strokes from someone who I shouldn't be.
But you're still there. Do you think inakuwa sasa a personality trait? Where wewe hakuna time ushai kuwa tu your love life is doing wonderfully.
Lita?
Unalianga tu shida. As in, sasa ukaiwear as a cloak.
Oh no, there are times. No, there are no, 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 no. Oh, as a badge of, I've struggled.
A badge of honor. You know, Mimi, love has suffered.
I've struggled.
I've been suffering in love.
No, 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 no. Of course, they are the good times. And bad experiences make, exactly, they make good
Are worth telling. Yeah.
Hey, it's a good story.
stories.
Yeah. Juu sasa ningekuja hapa niseme, you know, it was nice.
Hey. Just sasa nikuje nikukalishe nikwambie, okay, I had this person, he used to take me to Diani.
Hiyo ni chai aje. So
That one does not involve you. Now listen, what involves you is chali yangu alikam alinitandika.
alinitandika kwa beach siku moja. Hiyo sasa akafanya shakat hayala baba, stretch your hands.
Lakini sitakuambia utoke hapo.
Niliokoka siku hizi I'm a good person.
Oh, sahi uko sawa.
But I haven't been in a toxic relationship since
Same. Congratulations to
the last time I was in a toxic relationship, I was 19 hapo.
ni miaka. Oh.
Yeah, ni miaka.
Mi ni juzi tu.
So
Heri mlie kwa Range Rover ama kwa boda boda.
I
Let me tell you something, the tears are the same.
have tested both domestic relationship without money and domestic relationship with money. The rich tears. Mans would drive off in the middle of nowhere for like 5 minutes and then he comes back anakuambia ingia tuongee. Hii yetu ya maskini, hii ya ghetto ni ya mabari. Unaona?
Kwa kuwa afadhali ati ngoja, ati ukuweka
Au kuweka socks hedi. Au kuweka socks vizuri. Ding. Ulikuwa na Mose jana. Pa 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 pa.
Naona sahii unaanza kuwa na
Like hao wana
au kuniangalia poa ama kama wewe wa
kiburi.
meno zote zianguke.
ghetto anakufanya hivyo na ana pesa.
Sembuse kwanza yeye ata drive off na asirudi.
But now when you wako na pesa wako na weird fetishes.
Kwani wageto hawana fetishes?
See, beating is also a fetish in some way. I'm not choosing.
Ate sote
Abuse is abuse.
Tuambie.
Abuse is abuse.
We wacha.
hapana. Ah ah.
No, no, you know what?
Zi.
Abuse is abuse.
Bana.
Mina Tess, usisikie mbaya, sema unapenda tears za
Abuse is abuse.
Sema.
ghetto, ni ziko tu sawa pia.
Okay, unajua at least ungekuwa unapona. Now, this one.
My God.
Mimi nilikuwa nina romanticize struggle like in love. Ile ya, oh, he will come salvage you and then you'll walk off in the sunset. So mateso ni kwa sahi tu. Imagine I've not known any relationship where they didn't have bumps in the road.
Holding hands.
You know, it's normal.
Yeah.
Now I gaslight myself. I tell myself, like hakunanga smooth sailing.
Oh my God.
Even life is like that. Kuna ups and downs, you know.
Yeah. Yeah.
And now you talk yourself out of like rational thinking.
Sense. Yeah.
Uko tu dimwit. As in, mtu akiona anasema, na huyu ako na akili kweli.
So you were romanticizing that struggle.
Akili unaikalia, unasema now ni love. It gets worse.
Sana.
Afanye tu makosa kuintroduce to their family. Oh, ama to their friends. Now you're like, you know, yes. Ni mimi, I'm the one. Saa hizo mwamuri wako wanajua demu yake ni nani. Ni wewe tu akili imekudanganya. And then it takes a lot for the scales to fall off. And then when you look back at it in retrospect, you go like, hey, what was that? Because when you're in it, you don't see it.
So una romanticize your struggle.
The reward is now he sees you as a woman.
Wife. And a wife.
Eh? There's no reward to being a good girl. Good girls finish last.
No. Yeah.
Were you once a good girl?
Hey, mbaya.
Hey.
Hey, Mother Teresa hata hakuwa ananifikia.
Ooh.
Ooh, Mary Mother of Jesus.
Oh my gosh. And this is the one thing which I cannot stand. That thing you do for 90 days, what is it called?
Celibacy.
Celibacy.
Yeah.
Abstinence.
I'm struggling.
Nilikuwa tunatetemeka.
I
Oh God.
Una
It hurts.
Yeah.
twitch like a fiend, uko like, nisipoguzwa leo ni hivyo.
That shit hurts. I gotta lock in. I have to lock in.
Mnanizika.
Exactly. Why do people romanticize nini? Hata unaona hata nashindwa kupronounce.
Celibacy. You know, your energy is clean.
Wewe tuambie, cause wewe ulikuwa unashinda ukituambia, you know, you guys have been celibate.
Sasa si mimi nikajaribu.
I've been celibate.
Ati sasa itakupropel, you will make decisions. Mi niko kazi jamani, natetemeka.
You can't see straight.
Mtu ananiongelesha naangalia tu lips.
Yeah.
Oh, wewe nikiweza kushika na ni kama unapigiwa makofi.
Now, for me, now for real,
Karibu nikufe.
Tuambie.
for me it was
Hey!
Over the years Tessa amesema amekuwa celibate how long?
where for years, I ilikuwa last year pekee.
Mara mingi. Wewe wacha kukataa.
Wait, even before. Tessa, you're always celibate.
Umefanya nijaribu kitu.
My goodness, mpaka hata umefanya nimetema mate.
Hey! Mwendo karibu ni umalize. Wewe na ushindwe.
No, but I
Hey!
Tess, kila saa unakuwaga celibate.
feel like, no, I am celibate.
Celibate, sober, ameacha 90 days, 30 days.
Mimi
Mimi nilijaribu 2 weeks haikuisha. I was like, ay.
You just get more clarity.
In fact inakuwa worse.
Post nut ndio better.
For me though, I had like guilt and post-nut clarity at the same time. Was it a post-nut clarity?
Post nut ni ile immediately after
Ni after.
Ni after.
uko like, ai, huu nani?
But me, I did it out of guilt.
Mama we.
Nika kutoa lock.
Bas.
Sasa Tess.
Kwani nani anakupigia makofi?
Join me, join me, join me in this
Mi
Hapana.
journey.
nilijaribu.
Tess tuambie.
For the celibacy that I did last year, that one was like guilt imenitandika, nimechoma.
Uko like, Time out.
This one hapana, time out. And then kuna ile like,
Oh.
Unajiambia, let me try and put myself on a leash.
let me put myself out there. You don't find people interesting. You're like, let me lock in until mtu mwenye I find interesting comes along.
If those are your reasons, fine. But there are others who romanticize celibacy. They actually think their hymen is going to regrow. Sai by then karibu ni kuwe vajo. Oh, you sikia wakisema hivyo?
Hey, sister,
Nasikianga itafungana.
Hey, what is that?
Ati sasa,
toa hiyo cobwebs. Acha kutusumbua.
so hakuna kitu huwa ina change.
No, si inakaa tu hivyo.
Hey.
Hey,
Inakaa tu hivyo tu.
Si masola hujatumia for long inaacha ku.
Hata ina collapse, hata inakaa hivi.
Hey. So the more una use the more Hey, inapata six pack.
inaboeka. The grip.
Oh, nice. Okay. I mean usually like wanajiambia time out. Njuanga imetembea sana bruda. Kaa chini.
Yeah, I know. I think there's one who's going through it right now because it's Lent.
Hadi Ramadhan wawapeanangi.
Yeah.
Mi Ramadhan chali yangu Muislamu by then alikuwa amenikata baya sana.
Ushaikuwa na mchali Muislam.
Ni Mjapanese tu na Mchinese. Ni sijakuwa naye.
Oh. Oh.
Sasa
Avengers assemble. Mbaya.
anyway, guys, that has been our topic today. I'd really like to hear your thoughts about it, romanticizing struggle. And follow us up. This is our new YouTube channel.
Oh.
Yeah.
Subscribe, like,
Share.
Comment.
Na mcomment tafadhali.
comment.
Sawa. Cheers and bye.
Bye.